Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa ALFATAH TV Online. Ni matumaini yangu mtazamaji, hujambo popote pale duniani unakotutazama, na nichukue fursa hii kukualika tena kwenye kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja. Mimi ni Rashid Sal Mohamed na mkufunzi wetu ni Sheikh Salum Saba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Uislamu kwa Hoja, kwa kweli tunaendelea kupata comment, jamii inafaidika ulimwenguni, watu wanasoma kupitia kipindi chetu pendo cha Uislamu kwa Hoja.
Ndiyo. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah akijalie katika mema yetu tuyakute siku ya Kiyama inshallah, mimi wewe na wote walioshiriki kukifanikisha inshallah.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Miongoni mwa masiku Sheikh Salum, nimemsikia mtu amebahatika kutembelea katika nchi fulani, akaona picha moja katika ibada, imamu yuko juu, maamuma wako chini.
Ndio. Ndio.
Akajaribu kunifahamisha, bwana, tumesali pale tunamuona imamu yuko juu kule, sisi tuko chini. Sasa mimi nikavuta sasa, nikaleta picha sasa tofauti yake. Je, imamu angekuwa yuko chini, maamuma wako juu, hii hali ingekuwaje?
Ndio.
Lakini alhamdulillah rabbil alamin, tupo katika kipindi chetu cha Uislamu kwa Hoja, na hapa ndio pahala pake.
Ndio, ndio.
Nini mtazamo wa Uislamu juu ya haya mawili?
Inshallah. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Rashidi, mjadala huo uliocheza kwenye kichwa chako baada ya kudokezwa na mwenzako umejadiliwa na wanavyuoni katika vitabu mbalimbali vya fiqh ya Kiislamu, na kwa ujumla vinazungumzia nafasi ya imam katika sala.
Naam. Naam. Mashallah. Naam.
La kwanza ambalo halina mjadala wowote kwa Waislamu, yani absolutely kwamba awe mbele, lazima imamu awe mbele, maamuma awe nyuma.
Naam.
Vinginevyo vyote hawezi kuitwa imamu ikiwa hajakaa mbele. Awe mbele, imamu awe nyuma. Sasa swala kwamba yuko juu yuko chini si mjadala mkubwa kuliko kwamba angekuwa yuko nyuma, isipokuwa Maka wamekubaliana wote kwamba Maka imamu anakaa katikati, hayuko mbele wala hayuko nyuma, yuko katikati.
Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Al-Kaaba ndio mwelekeo, na Al-Kaaba ni rectangle, ni square lakini iliyozidi urefu, kwa hivyo ni rectangle, mustatili, na kwa hivyo inaelekewa kwa namna nne.
Naam.
Wako wanaokaa upande wa huku wakalielekea, wako wanaokaa upande wa pili huku wakalielekea, wako ubavu wa kulia na wako ubavu wa kushoto. Kwa hivyo Al-Kaaba inatoa mielekeo yote. Yaani kwa maana nyingine ukifika pale Maka wewe kibla kile chochote cha duniani pale kinatumika. Maana huku duniani sisi tunatofautiana vibla sisi, wengine kaskazini, wengine kusini, wengine mashariki, wengine magharibi. Pale namna zote zipo, itategemea ulipokaa tu. Ikiwa liko kaskazini, kibla chako kitakuwa kaskazini. Iliko pale ulipokaa liko kusini yako, kibla chako kitakuwa kusini. Ikiwa ulipo wewe pale liko mashariki yako, kibla kitakuwa mashariki. Ikiwa liko magharibi yako, kibla kitakuwa magharibi. Sasa imam pale si lazima akae mbele. Popote atakapokaa, wako wengine watakuwa nyuma yake, wengine watakuwa mbele yake. Katika Al-Kaaba kuna eneo maalum kawekewa imamu la kukaa pale akasalisha, tena wengine wote wanalielekea ile Kaaba. Basi utaona mshangao mkubwa. Unaweza kuwa umekaa nyuma ya imamu, halafu mbele ya imamu kukawa kuna watu wanakutizama wewe, lakini nao wanasali kumfuata imamu yule yule yule.
Naam, naam.
Pale Al-Kaaba pana exception, pana umahususi wake kutokana na ule muundo na jiografia ilivyo.
Naam.
Lakini kuliko bakia kote duniani, maamuma haruhusiwi kukaa mbele ya nani? Mbele ya imamu.
Imam.
Lazima akae nyuma ya imamu. Suala sasa la imamu kuwa yuko juu, maamuma wako chini, au kinyume chake, maamuma wako juu na imamu yuko chini, madhali yuko mbele yao na wote wameelekea kibla, halina tatizo jambo hili.
Naam. Chini.
Lakini je, lifanywe kwa makusudi? Hapana, kwa makusudi la. Lakini kama ndio imetokea hivyo, kwa mfano mnasali penye jangwa, halafu pana kilima hivi, halafu juu mkaona akikaa juu kwenye kile kilima yule imamu, ndio maamuma watamuona wote vizuri, basi nakae hapo. Au ikiwa kuna watu wanaishi juu kwenye kilima, wako juu kwenye kilima, halafu chini huku ndo kumeshajaa watu, panasaliwa kwenye uwanja, imamu yuko chini, basi na wasali juu ya kilima wamfuate yule imamu. Alimradi imamu yuko mbele yao, hayuko nyuma yao, basi wala hayuko katikati yao wala ubavuni. Ikiwa yeye yuko juu wao wako chini, au yeye yuko chini wao wako juu, na madhali zile harakati za imamu watazifahamu ama kwa kumuona au kwa kuwaona mbele yao, basi hapo insha Allah taala sala yao itakuwa imesihi. Baadhi ya watu wanafanya haya mambo Nimepata taarifa lakini sijashuhudia kwa macho yangu kwamba katika nchi ya Iran kuna baadhi ya miji wakisali Ijumaa, imamu anasali juu ya mimbari. Pale pale anapotolea hutuba, pale pale ndo anaposalishia. Na watu wanafata wengine chini, yeye yuko kwenye mimbari wanamtizama kwa hivi imamu wao. Pale pale anapotolea hutuba, pale pale ndo anaposalia na wengine wanamfuata. Si utaratibu unaofanywa na watu wengine, lakini kwa kubatilisha sala halijabatilisha sala. Naam.
Unautayarisha vipi umma au jamii juu ya kupokea niseme fatwa hizi zinazokwenda na wakati, hasa katika jamii ya leo?
Ndio. Ndio.
Tumezoea kusoma vitabu vya zamani, hatuendi na ulimwengu wa kisasa. Shekhe wa leo namkuta anaingia kwenye mitandao, anaingia Google, anatafuta fatwa ya mwaka 2019 18.
Ndio.
Tofauti na wazee wetu na mashehe hawako tena huko kuangalia fatwa kwenye mitandao. Kama kubahatika kukipata kitabu basi ndio kabisa, hana fatwa zinazokwenda na wakati.
Ndio, ndio.
Nini unachoambia jamii?
Asante sana kwa dokezo hilo, lakini katika dokezo lako umegusia kitu kizuri sana. Kuna mengine yametajwa ndani ya vitabu vya zamani.
Naam.
Kama hili ninalosema la imamu kuwa juu au kuwa chini, hata katika kitabu maarufu kinaitwa Muqaddima al-Hadramia au kinaitwa Bafadhil kwa jina jingine, cha madhhabi ya Shafi, kimetungwa Yemen, kimeligusa hili na ni cha zamani, kina karne na cha zamani sana, na bado kimeyazungumza masala haya.
Naam. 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 Mashallah.
Kwa hivyo la kwanza watu wasome vizuri, wale ambao wanataka kuingia kwenye masala ya fatwa na kutoa miongozo ya kidini, basi warudi vizuri kwenye vitabu ili watamakani, wajiwezeshe kwa hoja. Alafu pili, wajue tu kwamba dunia leo ina changamoto ambazo hazikuwepo katika dunia ya wakati uliopita, na changamoto hizi zinahitaji zote kutolewa maelezo. Kwa hivyo wasome vizuri kwenye Qur'ani, hadithi, tafsiri za Qur'ani, hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fatwa za wanazuoni, makubaliano yao, halafu walinganishe. Linalolingana na kufanana watalipatia ufumbuzi wake, lisilolingana na kufanana walitafutia ufumbuzi kwa mujibu wa zama zinazokwenda leo. Wakifanya hivyo, wanazuoni wetu watakuwa wametusaidia sana na wameua ile gap, ule mwachano baina ya uongozi wa kidini na umma wa Kiislamu ambao unachukuliwa kwa kasi sana na maendeleo na teknolojia.
Na hili mashehe vijana wanaweza kuwa na mchango gani katika hili?
Kweli sisi tunaoitwa mashehe wa sasa ambao tunakwenda miaka 50 na kurudi nyuma, maana mimi ni 50 na wa chini yangu, hawa ndio wanaoitwa mashehe vijana, mashehe wa sasa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu ndo tumekuja katika karne mpya hizi ambazo zina mambo mengi ambayo hayakuwepo katika karne za zamani. Sisi sasa tufanye kazi kubwa sana ya kufanya mlinganisho baina ya fatwa zilizotoka miaka ya zamani na zinazohitajika sasa, tuzilinganishe. Si kila kilichotoka zamani kiachwe na si kila kinachokuja sasa kivamiwe. Yako ya zamani tuchukue na mengine tuache, na yako sasa tuyapokee na mengine tuyaache.
Asante sana mtazamaji, tukushukuru sana, tukushukuru sana sana. Lakini yote haya na mengi mengineyo mazuri, basi usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike page yetu na kucomment. Mtazamaji, utajifunza mengi na utajionea mengi kutoka visiwani Zanzibar kupitia channel yako pendwa ya ALFATAH TV Online. Mimi sina la ziada, ni Rashid Salim Mohamed na mgeni wangu katika studio zetu ni Sheikh Salim Saba. Usiache kuwa nasi katika vipindi vinavyokuja inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.